Hatuishi kulingana na mshahara tulionao benki. Hatuishi kulingana na kutegemeana na akaunti yako inasemaje. Tunaishi kwa imani, na wenye imani Mungu ndio anaopendezwa nao. Wenye kusitasita hana utayari nao. Ninaongea na watu wenye imani hapa. Ninaongea na watu wenye imani hapa. Ninaongea na watu wenye imani hapa. Narudia kusema, dada, imani inavuta. Neno la Mungu ni kiwanda. Narudia kusema neno la Mungu linatengeneza. Neno la Mungu ni kiwanda. Ni kama viwanda vingine unavyovisikia, kiwanda cha magari, kiwanda cha bajaji, kiwanda cha bodaboda. Neno la Mungu, Biblia inasema ni kiwanda. Kama uamini, naomba nisomee kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili, inatosha.
Biblia inasema,
Biblia Takatifu inasema
hapo mwanzo kulikuwako neno,
hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo tu alikuwa kwa Mungu.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Sikiliza, vyote vinafanywa nini? Wewe umekosa hapo, waziri amekosa hapo, rais amekosa hapo, mtaji umekosa hapo, biashara imekosa hapo, kitu gani kimekosa hapo? Vyote amesema kimoja, amesema kimoja, amesema ni Mwakipwipwi, anasema Ndelile ndiye alifanyika hapo, au waziri mkuu ndiye alifanyika hapo. Manake rais, mawaziri, vyote vilifanyika nini? Utanikatazaje kuwa neno la Mungu sio kiwanda? Utanibishiaje? Kwa ushahidi upi? Kwa evidence zipi kuwa neno la Mungu sio kiwanda? Maanake vyote vinatokana na huko. Hata kama kuna gari linatoka Japani, kile kiwanda kinachotengeneza magari ya Toyo au ya Toyo, si ya Toyota.
Amen.
Nataka nikwambie neno la Mungu ni zaidi ya kiwanda cha Toyota.
Amen.
Neno la Mungu ni zaidi ya kiwanda cha Toyota.
Amen.
Neno la Mungu ni zaidi ya kiwanda cha Toyota.
Amen.
Neno la Mungu ni zaidi ya kiwanda cha Toyota. Neno la Mungu ni kiwanda ambacho vyote vinafanyikaga huko. Hapo naweka wanadamu, hapo naweka na fedha, hapo naweka na mitaji, hapo naweka na kampuni, hapo naweka na mabiashara, hapo naweka na magorofa, hapo naweka kila designer zote, unaweka vyote.
Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Yes.
Vyote vilifanyika kwa neno la Bwana.
Amen.
Vyote vilifanyika kwa neno la Bwana.
Amen.
Mawaziri kwa neno la Bwana, mabalozi wa nchi hii kwa neno la Bwana, wanafunzi wanachuo kwa neno la Bwana, kila kitu kwa neno la Bwana.
Amen. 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 Amen.
Biblia inasema vyote vina uwezo wa kutoka kwenye hilo neno. Hivyo neno ni kiwanda.
Yes.
Na ndio maana nakwambia hivi rafiki yangu, ukipata mtumishi anayekupa neno, neno la Mungu ambalo ni sahihi,
Amina.
Yes.
umepata.
Amen.
Umepata.
Amen.
Umepata kila kitu.
Amen.
Tatizo lako liko wapi? Liko hivi. Mungu wako umemchukulia poa wa kawaida, kwamba Mungu wetu ana mambo fulani ambayo ana uwezo nayo kuyafanya, lakini Mungu wetu ana mambo fulani ambayo hana uwezo nayo. Ndio tatizo letu lilipo. Na ndio maana Mungu anatofautishwa, anagawanywa, anawekwa katika makundi makundi. Umemchukulia Mungu katika uzito gani? Kwa imani ipi ya uzito upi? Ukimchukulia kwa uwepesi, anafanya kwa uwepesi. Na ndio maana unaona kila mchungaji aliyeitwa ameitwa na Mungu, hajaitwa kwa namna ya ufupi au kwenye eneo fulani. Neno la Bwana ni zaidi ya viwanda vyote unavyovisikiaga viko kwenye ulimwengu huu.
Amen. Amen.
Neno la Bwana Lina uwezo wa kuzalisha watoto.
Yes.
Wamama wasiokuwa na watoto, wamama wapo wakina Hana kwenye Biblia walimtumainia Mungu, hawajapishana na sisi, hawajapishana na wewe dada ambaye uko leo hapa haujapata mtoto.
Ndio.
Nataka nikwambie neno la Bwana, neno la Bwana ndio Bwana, neno la Bwana ndiye Mungu, Mungu ni neno.
Amen.
Kwa hiyo wote waliomtumainia Mungu, dada zetu, mama zetu wa imani, watu waliomwamini Yehova walipokea watoto kwake, walipokea watoto kwenye hilo neno, walipokea.
Amen. Amen. Amen.
Narudia kusema walipokea watoto waliohitaji watoto, walipokea utajiri waliohitaji utajiri, walipokea.
Amen. Amen. Amen.
Hivyo neno leo ni kiwanda katika jina la Yesu kinachotengeneza chochote.
Amen.
Shetani anachoogopa hapa wewe leo ni huu ujasiri utakaotoka nao hapa mpya, ni huu hodari utakaotoka nao hapa mpya, ni hii nguvu utakaotoka nayo hapa. Ukitoka hapa, sikiliza, unakuja hapa ni mnyonge, unaona sio kitu, lakini kwa sababu watalitafuta neno hawataliona. Aimani wewe umelitafuta neno kwa mtumishi wako, mtumishi aliye na neno lako umempata. Amini, ndio unatoka Misri kwa jina la Yesu, unatoka kwenye utumwa kwa jina la Bwana. Kuna namna Mungu anavyotuwezesha, kuna namna Mungu anavyotufanyaga, kuna namna Mungu anavyofanyaga, kuna namna. Sema kuna namna. Hata nikiwa hapa kuna namna, kuna namna, kuna namna yake, sio namna yako mama. Kuna namna yake Mungu mwenyewe anavyowezaga kufanya, sio kwa namna yako, sio kwa namna ya baba yako, sio kwa namna ya mjomba wako. Kuna namna yake Mungu. Wewe kama unamwekea formula hii, Mungu anaweka fomu hii ili aweze kukutoboleza. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usichie hapo, usizimike hapo. Vikwazo ni vingi, vikwazo ni vingi. Shetani anazungumza mara nyingi na wewe ili akuharibu, ili akuvunje moyo. Simamia wito, simamia kusudi, simamia ulichoitiwa. Kuna watu wamekuja hapa, niliwaambia habari ya mzaliwa wa kwanza. Yamkini hata wewe ulioko hapa ni mzaliwa wa kwanza pasipo kujua. Mzaliwa wa kwanza nilikwambia ni nani? Mzaliwa wa kwanza ni yeyote ambaye ana uwezo wa kuanzisha au kwenye familia. Familia ilikuwa hawawezi kununua baiskeli, lakini akawa kwanza kununua baiskeli. Wewe kwa taarifa yako ni mzaliwa wa kwanza. Mwambie mwenzako, mimi ni mzaliwa wa kwanza kwenye eneo langu, kwenye kona yako. Mzaliwa wa kwanza ni upi? Na nakwenda kukuombea dakika hii. Mzaliwa wa kwanza ni upi? Kwenye familia yenu hawajawahi kuokoka, ila wewe ndio umeokoka peke yake.